Tumepata semina fupi ambayo itatusaidia kwenda kupeleka ujumbe katika matawi yetu, namna gani tunaingia katika mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu yetu.
Na pengine ni changamoto zipi ambazo mlikuwa mkikumbana nazo katika namna uendeshaji wa matawi yenu ambazo mnadhani pengine kwa mfumo huu mpya mnaweza mkayatatua?
Changamoto ziko nyingi za uendeshaji, moja ikiwa ni ukata, yani ukosefu wa fedha kuendesha matawi. Unajua matawi hayana vyanzo vya mapato. Kwa hiyo inabidi muwe mnatumia kuchangishana changishana ili kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuendesha matawi. Kwa hiyo nafikiri kwa mfumo unaokwenda nao kuna taratibu ambazo zimepangwa, hata matawi pia na wewe inaweza akajipatia mapato kutokana na mifumo fulani fulani ambayo tayari tumeshaelekezwa. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa kidogo itasaidia kutoa changamoto za matatizo katika matawi, na pia mfumo mzuri wa kuweza kuwajua wanachama wa Young Africans, kwa sababu imetokea tu mtu anajiita mimi Yanga lakini hatoi msaada wote kwa klabu yake. Kwa hiyo wametengeneza mfumo mzuri, mfumo laini ambao hata mpenzi wa kawaida anaweza kaichangia Yanga angalau kwa shilingi 1000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo ikasaidia kuingiza mapato katika klabu ya Yanga na kuweza kupata fedha kwa usajili wachezaji wazuri ambao tulikuwa tunawataka.
Naam, mustakabali wa Yanga unaiona wapi Yanga Africans baada ya mkutano huu wa leo?
Mimi naiona Yanga inakwenda juu sasa, kwa sababu hivi vitu tulikuwa tukivitaka muda mrefu lakini tulichelewa kuvianza. Sasa hivi nafikiri wakati umefika sasa, na dunia sasa hivi mpira hauwezi kuchezwa bila ya fedha, na mfumo ambao umetengenezwa ambao unakwenda na Yanga sasa ni mfumo wa fedha, kuzalisha fedha ili
Baada ya mkutano huu, kwanza ni kushukuru uongozi ambao umekuwa chini ya Mzee Mshindo Msolwa kwa jinsi ulivyoleta mabadiliko ya amani bila watu kuweza kuleta mgogoro. Yanga sasa inakwenda kuwa kidijitali, hata wanachama wake watakuwa wanajulikana pamoja na mashabiki wake na wapenzi watakuwa wanachangia. Kwa hiyo zile takwimu ambazo sisi tulikuwa tunaziweka tu kienyeji kwenye makaratasi hazitapotea kwa sababu zitakuwa kidigitali ambao zitakuwa zinatunzwa vizuri. Na katika kwa kutumia mfumo wa N-card, najua wanachama wa Yanga na mashabiki wakiwa na N-card popote watakapofanya shughuli zozote za biashara, naamini kwamba na Yanga itakuwa inafaidika kwa sababu itakuwa imeingia nini? Imeingia ubia pamoja na N-card.
Naam, na pengine baada ya leo unaiona Yanga ikipiga hatua, kwa maana tunaona mtani tayari ameshaanza kujichangisha changisha kuhakikisha kwamba anapata uwanja wake. Je, unaiona Yanga na yenyewe ikipiga hatua kufuatia hili lililotokea leo?
Yanga kwa maana kwa mfumo huu haina maana kwamba Yanga inakwenda kukaa au itakuwa haiwezi kuchangia. Nchi inajengwa na wananchi wake, na klabu ya Yanga itajengwa na wanayanga. Haiwezekani kila kitu tufanyiwe na wafadhili. Lazima wanachama sisi wenyewe na sisi ndani tuzisachi ili kuweza kuendeleza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo wanachama wenyewe wakijitoa mhanga kutoa michango pamoja na wafadhili, tukiunganisha pamoja, basi tutaikuta Yanga iko juu. Si kweli kwamba wafadhili wanaweza kamaliza kila kitu. Hizo ni ndoto, haiwezekani hata siku moja. Na haiwezekani mtu wakakuja kukujengea nyumba bila wewe kushiriki kutoa jasho lako. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Yanga sasa itakwenda vizuri. Mchango wa wanachama, mchango wa nani wa wafadhili, na huu uwekezaji ambao mkubwa unawekwa, basi tukiwa watulivu, tukileta amani, basi tunaamini kwamba Yanga itasonga mbele. Hatusemi kwamba Yanga itasonga kwa haraka, taratibu taratibu, kwa sababu haya mabadiliko yanakwenda kwa hatua kwa hatua, hayaendi kwa mara moja tu. Inaweza ikachukua miaka mitatu minne, baadaye ndio unakuja kupata impact yake, yani matokeo yako utakuja kuyaona, sio kwa sasa hivi.